Njoro wa Uba aka Joe Kinyua, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante, asante sana.
Mambo vipi?
Fiti fiti.
Good to see you. Wewe si dereva ukweli wa Uber?
Same here. Hapa na mimi ni mwigizaji tu, nimepata roli ya dereva Uber.
You
Afu jina lenyewe limekuja likastick kwa sababu wengi hawajui kama unaitwa Joe. Wengi sasa hivi watu kila mtu anajua wewe ni
Ni kweli?
Njoro wa Uber.
wa Uber.
Eh.
Kila mahali naitwa Njoro. Nilikuwa na joke na mtu, nilikuwa naambia the other day tulikuwa tumeenda sehemu fulani huko Kiambu.
Eh, eh.
Aha.
Uh-huh.
Tumekaa tu tunapiga story hapa kando, mtu akaitana Njoroge. Nikatan kwa sababu nishazoea naitwa hiyo jina.
Ushazoea tayari.
Kumbe si mimi alikuwa naita, ni mtu mwingine.
Oh my God.
Na sisi ndo karakta yako ya kwanza kwa sababu ushaigiza vipindi vingine. Lakini sasa hii ndio imekuja ikatokea ikastick.
Ndio. Hii ndio imestick kabisa, and I think imestick kwa sababu unajua nacheza lead, niko kwa every scene, so upende usipende utaniona tu.
Unafikiri kwa nini ni kipindi ambacho kimepata a lot of popularity, you know?
True.
I recently just won kwenye AMVCA Awards
Yeah.
Yes.
kama best original comedy, right?
Yes.
Kalasha mlichukua ile time nyingine kibao tu.
Yes.
Yeah, unafikiri kipindi chenyewe kimepata hii recognition nyingi sana hivi kwa sababu gani?
Ukiniuliza, I think number one, it's because watu wengi hutumia taxi. Watu wengi sana hutumia taxi, so watu wanarelate. Alafu number two, zile stories zenye waga zinapeanwa pale kwa hiyo taxi, most of them, actually not 99% of those stories ni za ukweli. It's only that a bit slightly exaggerated for drama ama comedy, but ni za ukweli. So that's why watu wanarelate nazo, kwa sababu ukiona hiyo ride, it's either utajiona ama utaona mtu unajua ama story ulisikia, and I think that's why imependwa hivyo na watu. Yeah.
Kwako wewe mwenyewe umekubadilishia maisha vipi? How's life changed tangu kuwa Njoro wa Uba?
Siwezi sema imechange sana. You see, at the end of it all, kwangu ni usanii, ni uigizaji, ndo kazi nafanya. So kwangu ni kazi ingine nimepata, nashukuru. Of course imerusha sura yangu huko nje, umaarufu imekuwa more, in terms of engagement na watu inakuwa ni more, which as an actor napenda sana, kwa sababu nasemanga ile kazi unafanya saa hii, you never know, hiyo ndio inaweza kupatia your next job.
Yes. Absolutely.
So nashukuru, nafurahi na appreciate sana.
All right.
Kwa yule ambaye labda amekuona tu kwenye Njoro wa Uba, vipindi gani vingine labda ushaigiza hapo before?
Before Njoro wa Uba kulikuwa na Sue na Jonnie ya Philip Productions. Nimefanya Changes, nimefanya Lies That Bind, nimefanya Briefcase Inc, nimefanya How to Find a Husband, na zingine kadhaa. Yeah.
Labda tu basi kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, probably they're your fans even. They like to know about Joe Kinyua. Joe Kinyua ni nani, uigizaji umefanya kwa muda gani na vitu kama vile.
Joe Kinyua ni jamaa fulani waga ametulia, anaga mambo mingi, mwigizaji. Nilianza back in 2008. Before then nilikuwa accountant, nikajaribu hiyo sekta kidogo.
Oh. Ah, nimeshtuka. Accountant kabisa.
Accountant kabisa, nimesomea CPA, nimemaliza. But then nikakuwa na hiyo interest ya acting sana, so at some point nikaanza kutafuta auditions, nikapata, and that was in 2008 ndio nilianza. And then mostly nikaanza na theater. Theater I think ilinikubalia kwanza haraka, so I did a lot of theater in between, actually from 2008 to 2018. But at some point 2011 hapo nikaanza kuingia kwa TV polepole, small small supporting roles hapa na pale. And then slowly in 2015 I got my first lead role.
Okay.
Kwa kipindi inaitwa News Justin. And then sasa Sue na Jonnie came later, and now Njoro wa Uba. Yep.
Najua mambo ya kuigiza kidogo hapa na pale Clemo mimi. Ngoja, unajua unakaa wale wa serious ninio roles. Wale wa serious roles.
Seti wale
Maana akai wa mbwembwe mbwembwe. Mwenyewe ameingia, yani jamani, ni upole mwingi.
ametulia.
Hiyo, your personality ama jinsi ulivyo imewahi kivyovyote vile kukuzuia kupata roles zingine ambazo labda ungependa wewe kuigiza?
Oh yes, definitely. When I started, you see, lazima kwanza watu wakujue na wajue what you can do before makazi zianze kuja.
True.
So when I started, because of my personality, mi ni wale nitaingia kwa room, kwa hiyo audition room nimenyamaza, nimetulia pale kwa kona. And so sometimes kuna roles watafeel ni kama hauwezi piga kwa sababu ina need a lot of energy and a lot of vigor.
Vigor.
But sasa through kuanza kupata hizi kazi pole pole, it got to a point, because actually even I remember at some point nikifanya theater sana, nilikuwa na hizo very funny roles. And it's not that me I'm funny, hapana, it's just that I'm an actor who can play, who's versatile. So naweza cheza comedy, naweza cheza drama. So with time sasa nikaanza kukubalika na nikaanza kupewa whatever role comes my way, kwa sababu wamerealize personality yangu nikiingia kazini ndaiacha pale kwa mlango, niingie ni pick up Njoro wa Uba niende na yeye.
Okay.
At the end of the Nikitoka niache Njoro wa Uba, nichukue Joe Kinyua niende naye home.
All right.
So far unasema safari yako ya acting imekuwaje? Kuna baadhi ambao tushakuwa nao hapa hivi wanasema before ilikuwa ngumu kidogo. Sasa hivi upande wako unazoongeleaje?
Imekuwa ngumu, bado ni ngumu, but
In terms of payment kwanza tukiongelea hapo.
Yes, in terms of payment.
Ana pesa, Njoro ana pesa.
Ha! Yeah.
13 zinaitwa nini?
Seasons.
13 seasons.
It's actually 16 seasons.
16 seasons. Oh my goodness.
Sema hapo amekafunga mbaya.
Ai.
Ah, hivyo ndo watu wanafikiria kule nje, but you see, kazi yetu ni jua kali. So yes, nikianza ilikuwa a bit hard kujiestablish, kujulikana, nianze kupata hizi roles. But one thing that never changes ni the fact that naweza kuwa job 2 months, 3 months, and then the next 4, 5 months siko job, kwa sababu ni jua kali kabisa. So whatever it is napata hapa hizi 2, 3 months is what now na have kuspread. So hiyo assumption watu wako nayo ati ukiona mtu kwa TV ako na pesa.
Akana do.
If ingekuwa niko job January to December, then oh yes, hiyo pesa ningekuwa nayo. But sahii bado it's better than venye ilikuwa before, but still zile challenges ziko.
Obviously. Okay.
Yeah.
I was asking you, are there things you see na character yako Njoro wa Uba na wewe mwenyewe kama Joe Kinyua? Similarities and differences.
Ndataja moja moja. Similarity inaweza sema the fact that Njoro anakuwaga very straightforward person. Yeah, inaend up inamcost a lot of things. There's some naivety to it if you look at it. And I think that's the same na Joe Kinyua. No, in terms of being straightforward and being honest. If something is black, we call it black. Kama ni white, we call it white. Hakuna in between. Difference moja, another similarity I would say is family values. Venye Njoro uko na family values, same na Joe Kinyua. Difference hapo kwa wanawake, Joe Kinyua anapenda wanawake, yes. Lakini Njoro sasa, Njoro amekuwa too much. Life yake na wanawake imekuwa too much. Na pia hiyo imemcost sana.
Umesema ndio Joe
Sana.
Yeah, lakini amezidisha.
anapenda, lakini pia Njoro na
So pia similarity tu.
Joe Kinyua hajakubali kuchanganywa, venye Njoro amechanganywa.
Njoro anachanganya na mademu mbaya.
Amechanganywa mbaya.
Tell us how you got this role ya Njoro wa Uba.
So now hii tu kitu nimesema ya ukifanya kazi huwezi jua nani anaona. So for the longest time, na ilifika mahali nikarealize even in my career kuna zile kazi napata ni auditions nimeenda. Whether ni open, whether ni closed auditions, nimeenda auditions, nimepata kazi. But pia kuna kazi napata because mtu aliona kazi yangu mahali. And this was the case na Njoro wa Uba. I think like Njoro wa Uba tulianza 2019 somewhere, I'm not sure, but 2016, 2017 hapo. There's a pilot I did with Moonbeam Productions. Tukafanya pilot, ilikuwa ya film fulani, ilikuwa inaongea about postpartum depression. Unfortunately, it didn't see the light of day.
Okay.
Haikuenda kukua produced. And then at some point pia nilienda nikafanya Anti-Boss at some point. Not really, Anti-Boss at some point, pia at some point nilifanya Vashita. So kulikuwa na hizo interactions hapa na pale. And then even nikifanya Suna Johnny in one of these forums yenye Maisha Magic walikuwa nazo za wasanii wao, tulipatana na Lucy Mwangi at some point kwa hizo interactions.
Lucy Mwangi ndio mwenye ndio producer mwenye Moonbeam.
Ndio producer, ndio producer Moonbeam Productions. At that time Njoro ikianza, kuna jamaa anaitwa Joe Gathogo alikuwa producer pia. Pia yeye at some point nilikuwa nimewahi audition for him kwa film alikuwa anafanya kitambo. That was I think 2014, but hata hiyo it didn't see the light of day.
Okay.
So cut to 2018, Joe akanipigia simu akaniambia kumekuwa na call by I think Maisha Magic, wanataka vipindi, watu watume pilots. So akaniambia wanataka kushoot pilot. At that time nilikuwa nimefanya pilot mingi sana zenye hazijaenda mahali, so it had gotten to a point sikuwa nataka kufanya pilot anymore. Akaniambia, "Wewe kuja tufanye pilot, ikichukuliwa well and good, isipochukuliwa we'll have that conversation, kwa sababu you've spent your time, your energy kukuja kufanya pilot na sisi." Nikamwambia ni sawa. So tukaenda tukashoot pilot. Remember it was an entire day from morning, I think tulikuwa naanza saa 2, tulikuwa namaliza saa 8 asubuhi, and that was that, na hiyo ikaisha. So and that was November of 2018. Then February of 2019 nikaitiwa hiyo role nasema ya Vashita. Nikaenda kuenda napatana na Lucy Mwangi, ananiambia, "Ah, hata I didn't know you were here. Tulie pitch pilot imechukuliwa, so tunaanza production in April."
Oh, nice.
And so that's how it happened. Hivyo sasa ndo tukaanza production in April of that year.
Okay. Nikuulize, are there people who meet you and they think you're actually an Uber driver?
Wengi sana, wengi sana hufikiria mimi kazi yangu ya ukweli ni Uber driver. Actually, hata nikipita mahali kuna taxi drivers huwa wananiita, wananiambia, "Ah, kuja utusalimie," wana feel mimi ni mmoja wao.
Mmoja wao. Na mwanzo leo basi hayo mambo yao yana trend, hayo hizi taxi za kwenye mtandao, and watu wanakuwa kuna wale ambao wanazungumzia visa vya uhalifu ambavyo vinatokea katika kuigiza kwenye, huwa mnavya address mambo kama haya?
What tuna address, what the writers normally do, and I think that's one of the reasons mbona pia show imeshika sana, before turudi season mpya, huwa wanakaa chini na taxi drivers, wanauliza encounter zao zimekuaje.
Oh, really?
So wakipata hizo stories wanaziingiza sasa kwenye main story ya Njoro wa Uba. So I think that's why pia taxi drivers relate sana, kwa sababu wana feel hizi ni vitu si hupitia kila siku, wana feel ni kama tunawa represent what they go through. So hizo vitu zote, hiyo uhalifu, kugongwa pesa, saa zingine ukapata client mzuri, hizo zote huwa wanatuambia na huwa tunaziweka kwa kipindi.
Okay.
O mwenyewe tukiachana na acting pia ushatumia hizi taxi.
Yes.
Experience yako imekuwaje na wao?
I've been fortunate enough, sijai kuwa na experience yoyote mbaya na taxi drivers.
Sio anakuogopa, unaona mwenzao.
Now this was even before nikue Njoro Uber, but now that I'm Njoro Uber, nimepatana na kadhaa wenye akirealize mimi ni nani ata open up. Number one, atashukuru tunawa represent. Number two, ataniambia vitu yeye ameona ashapitia. Number three, atataka kujua experience yangu waaje, and that's where now some of them wanajua kumbe mimi si Uber driver wa ukweli, nikiwaambia sisi ni stories zenyu tu tunachukua alafu tunaigiza.
Wewe ni mbonoko.
Oja, ati taxi Uber Morocco. Let me ask you, na experience ambao umepata, do you think you can be an Uber driver ama dereva wa taxi za mtandao?
It takes a lot of heart kukuwa cab driver. Those guys go through a lot. Nimepata hiyo experience in a way, but you see pia set kwa set it's a controlled environment. So hata hizi stori zote, hata kama ni uhalifu, Njoro amekuwa kidnapped or amehijackiwa, it's a controlled environment. It's not like kule mwenye amepitia for real, for real. So because of hizo vitu, it takes a lot of heart. Najiambia ndio experience niko nayo ya kupeleka gari, but now the actual kazi ya kuwa cab driver, sijui kama niko na hiyo heart. They go through a lot.
So, fan wako huyu hapa, nafikiri shabiki anaangalia kipindi sana, anasema ule mtoto wako kwenye kipindi, anakuuliza kama ni mtoto wako halisi.
No. Again, hiyo yote tu ni uigizaji. Na nimeuliza hiyo swali sana. Mahali naishi kuna jirani yangu ako na watoto. For the longest time nilikuwa nikifika nyumbani wanauliza, "Ako wapi Stacy?"
Oh my God.
And they thought ni mtoto wangu wa ukweli until one day wakaniambia nimuite atoke wacheze na yeye. Na nikamwambia hapana, hiyo ni kuigiza, she's not my daughter, hata haishi huko, anaishi kwingine.
Oh my God, did they understand what you meant?
I hope wali understand, but watu wengi hufikiria
Nakuwa watunyima mtoto bwana.
Au mwenyewe vipi lakini wenyewe kivyako una watoto, familia?
Ah, bado bado bado, na bibi, watoto bado.
Okay.
Yeah.
Tukirudi pale nyuma, ulikuwa tunazungumzia zile pilots kibao ambazo ushawahi fanya. Ulisema ulifanya pilots kama ni nne, ulisema ama ilikuwa ni tatu?
Ah, nimefanya mingi, but with Moonbeam nilikuwa nimefanya moja and a few supporting roles hapa na pale.
Wow. Okay. When you were doing them and they were not materializing, zikawa kazi ukafanya, ilikuwa inakuathiri vipi ama ilikuwa inakufanya unasikiaje?
At some point nilikuwa na doubts about mimi kufuata passion yangu kuingia kwa hii industry, kwa sababu
Yote ushacha kazi accountant pia?
Yes, nishaacha kazi ya accountant.
Oh.
So mimi one of the namuambia watu one of the biggest mistakes ni ati niliingia bila kujipanga.
Aha.
Sikuwa na savings, sikuwa na nini, nilienda auditions nikapita, nikaamua, ah, wacha niingie hii industry.
Ulijua kitu hii ni ya kwenda ikiendaga ikijipa.
Yes, and I thought that sasa nimepata hii kazi, nishafanya ya kwanza, ya pili itakuja hivyo na itakuwa kawaida kupata kazi. So venye niliingia, at some point nikarealize, ah, hapana, si hivyo. So kulikuwa na hizo regrets za niliacha kazi yenye iko na salary at the end of the month every month, kukuja ingine ni kama ni patapotea, ni kama ni bahati, hii mwezi uko na project, next month hauna.
Hauna.
And I remember at some point nikaamua kurudi back to accounting. At some point nikaanza kutafuta kazi za accounting tena, nikaanza kutuma CV, but I think God alikuwa anataka tu nikuwe kwa industry, because by the time naanza kupata response, kwa sababu utapata response immediately corporate world, utaingia tu hivyo virahisi. So by the time naanza kupata response, kazi nazo pia zilikuwa zimeanza kujipa kwa industry. So nikaamua, okay, wacha tu nitulie huku. Plus then again, the more unakaa mahali, nikisema ni kutoka kama sahii, I've been in the industry for kutoka 2008, that's 15 years now.
Yeah.
So nikirudi back to the accounting world, ndakuwa naanza from scratch again kule chini kabisa.
Nikienda huko pia ikatae kujipa, nirudi huku pia, huku ndaanza tena again from scratch.
Anza scratch pia.
So juu niko hapo already, ni kupush nayo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi umefanya vipindi, of course tumezungumza vipindi vingi already. Haya, umekuja umefanya Njoro wa Uba, ndo hii imeshika kabisa. Inakukatizia, because I know when you're in this role, I don't know your contracts, how they work, eh? Inakukatiziaga labda kupata shows zingine, especially if you're the lead role and you are known for this character. Inafanya kazi zingine zinakuwa ngumu ama rahisi kuja?
Contract wise sijafungwa. I can do projects zingine. But sasa hivyo umesema, and I think it's because venye format yetu tuna shoot 4 months. Then 4 months ni enough episodes for one year. So I think as long as watu wanaona fresh episodes ziki air, na maybe tukianza kushoot kuna mtu alinipigia simu akaanza, "Ah, uko available for a certain role?" Namwambia hapana, ndio tumerudi shoot ya Njoro. So yeye as long as anaona fresh episodes zina air, atakuwa na assume niko set na shoot. So kupata kazi zingine imekuwa ngumu. There's also this perception, watu wanafikiria, "Ah, huyu jamaa ni expensive sana, ukimuitia show probably atakataa pesa." But it's not the case. Tulianza Njoro wa Uba 2019. Between 2019 na last year 2022, apart from Njoro wa Uba, nilikuwa nimefanya project moja peke yake ndio nilikuwa nimepata, sikuwa napata zingine. At least this year so far nimepata mbili, bado hazijaanza ku air, hopefully very soon, but small small roles. So hopefully as we go by, watu watarealize, okay, huyu jamaa hayuko busy throughout, so bado tunaweza muitia kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Mwitieni. Umesema hauko expensive, eh?
Mi ni expensive ndio, lakini
Ndio wajua watu wakianza kusema hivyo hapo ujue expensive ya mtu ni vile anataka.
ni relative.
Ni relative, absolutely.
Ni relative, eh.
Absolutely.
Plus kazi napiga, kwa hivyo hakuna shida hata nikiwa mu expensive.
All right, there he is. Ameannounce ako free kuingia kwenye shows.
Yes.
Aya, people are saying you're shooting nini ya finale. Ni kweli finale ya nini?
Ilikuwa ni season finale. So season finale, it's the end of that season.
Oh.
It's the last episode of that season, or let me say that batch of seasons, kwa sababu we normally shoot four seasons a year.
Ah.
So that season finale, every season iko na season finale yake, but now this one ilikuwa major kwa sababu it's the end of the fourth season ya hiyo mwaka. So ni season finale tu, ka break kidogo, and then at some point I'm sure tutarudi.
Okay. All right.
Yeah.
What's your most memorable scene or episode kama unakumbuka ya kushoot Njoro wa Uba? Hiyo show ilikuwa nice. Yaani watu wanasema, ah, ili nice. Yeah.
Kuna mbili naweza sema, moja it's an episode, ingine it's a scene. Hiyo ya kwanza yenye nasema, it's one of the very first episodes za Njoro wa Uba. Njoro wa Uba alikuwa ameingia town, it's his new kwa hiyo taxi business, hakuwa anajua venye vitu huenda, akaenda gari yake ikaklampiwa.
Wewe.
And kwa sababu client alisahau bag, so Njoro akachukua bag kukimbizia client, by the time anarudi gari imeklampiwa.
Naikumbuka.
So hiyo journey yake ya kwenda city council offices, hajui ni kaunta gani anafaa kuenda, na before aende mtu akamwambia, "Ungehonga tu mjamaa msikizane." Njoro akasema, "Hapana, mi siwezi toa hongo." Akaenda, so the entire day was wasted. And going through hiyo journey alipitia, na pia kusikia watu wakisema unfortunately hivyo ndio inakuwaga kwa government offices, ni it's a tussle kupata hizi services. So nilipenda hiyo episode kwa sababu mimi mwenyewe nili experience kitu sikuwa najua, na pia watu wengi walisema that's how it is, wakarelate nayo sana.
Wakarelate nayo.
Yenye ilinibamba sana, there is this scene tulifanya juzi juzi, hata I think I spoke about it the other day. Ilikuwa ni Njoro amebeba wateja wawili, and then wametoka, I think, party, wako na balloons ziko na helium. Unajua helium uki inhale kidogo ina change sauti, inakuwa a bit ni kama soprano hivi.
Okay.
So we had a lot of fun shooting that scene. Mr. Rizao zilikuwa funny delivery. And then now watching the episode venye ili air, watching that particular scene, kwa sababu tukishoot hiyo effect haikuwa imewekwa, hiyo effect ilienda kuwekwa kwa edit.
Oh, kwa studio.
So now ukiisikiza sasa with the effect, it was hilarious. Hiyo niliipenda sana hiyo.
What's your dream role katika acting? Kama unayo, ama role ambayo ungependa kuigiza kama mwigizaji?
I think for now, for me, challenge inaweza kuwa criminal mtu, but criminal.
Excite.
Nilikuwa na watch Pepeta, I don't know if you've watched that show. Kuna huyu jamaa anaitwa mwenye alikuwa anacheza role ya Zeze, rafiki yangu sana. Huyu jamaa alipiga hiyo role na mpaka nikatamani, nikasema I'm hoping at some point in my career naweza pata role kaa hii. I'm sure sita gangster, I'm sure sitaicheza hivyo kwa sababu huyo alikuwa on another level, but it's a nice challenge that I would want to siku moja nifanye.
Gangster fulani hivi.
And I think it's also because huwa sipewi roles kama hizo sana kwa sababu ya sura yangu nini.
Interesting. Ndio nilikuwa kukwambia wanaopeaga pia tunawaonaga vile wanakaa.
Lazima utishe.
Mwanzo amesema hivyo nikakumbuka ule wa ile ingine inaitwaje, ile ilikuwa ya 24 hours, ilikuwa ya crime, ilikuwa last year, ilikuwa kwa Showmax.
County 49.
County 49. Elijah.
Ah.
Elijah Matata. We!
Sura na sauti.
Natisha.
Akiingia hapa sote tunapotea.
Hey.
We had actually invited him sometime, but he doesn't live around the city.
Yeah, aishi Nairobi. Yeah.
So ungependa kuwa kama Elijah Matata wewe? Okay. Okay, Njoro, thank you so much. Tell people, waambie kule unapatikana kwenye mitandao ya kijamii basi ndio waendelee kukufollow zaidi.
Shukran kwa kuja.
Kwa mtandao Instagram ni Kinyua Joe, Twitter ni It's Joe Kinyua, Facebook Joe Kinyua.
Okay.
Yes.
Shukran sana for coming through.
Nimeshukuru pia.
Tunakutakia kila la heri kwenye Njoro wa Uba na hata vipindi vingine.
Asanteni. Thank you very much.
Tuko mbele pamoja.